Walimiminika kwa wingi hapa kuweza kuwapa mkono wa buriani wale walioaga katika mkasa wa moto wa SACHA'NGWAN uliopelekea zaidi ya watu 130 kuaga na wengine wengi kuachwa na majeraha mabaya ya moto. Viongozi wakuu serikalini wakiwemo rais, waziri mkuu na makamu wa rais waliongoza ujumbe wa serikali kujumuika na wenyeji wa eneo hili katika mazishi ya walioaga. Taswira ya huzuni ilitanda kote wakati wa ibada ya wafu, huku nyimbo za kuomboleza na kufariji zikienea kote wakati huu ambapo taifa linaomboleza. Kumbukumbu za mkasa wa moto wa SACHA'NGWAN bado ni mbichi kwa wote, na viongozi wa serikali katika semi zao waliwafariji wenyeji tokana na mkasa huo,
Kibinadamu ni wazi kwamba tunaweza tukalalamika. Kwa maoni yangu, Mheshimiwa Rais, naomba niwasihi wenzangu wananchi wa Kenya, wakati ambapo tunaweza tukajilaumu tukalalamikiana, tukumbuke kwamba Mungu bado yupo.
Kifo kama ya moto ni kifo ya uchungu zaidi. Kwa hivyo wakati kama huu kuna lawama inaweza kutolewa hapa na pale, lakini wahenga walisema ati ajali haikingiki.
Maofisa wa serikali wote ambao walishiriki pamoja nasi kuangalia watu wa hapa SACHA'NGWAN na Molo wamesaidiwa.
Hakuna jambo ambalo limetukia ambalo hatuwezi kurekebisha, na tutayarishe vizuri sisi wenyewe.
huku wakielezea kufadhaishwa kwao na vifo vilivyotokana na mkasa huo. Miili ya wale walioteketea kiasi cha kutoweza kutambuliwa ilizikwa katika kaburi la jumla karibu na eneo la tukio la mkasa huo. Hisia za uchungu zilionekana nyusoni mwa wenyeji wakati wa mazishi yenyewe. Ni mkasa uliolitamausha taifa na kuwaacha wengi wakiwa na mshangao mkubwa kwa kutoamini athari zake. Bila shaka maswali mengi yataendelea kuibuka kutokana na mkasa huu, lakini la muhimu ni kukinga ajali kama hizi katika siku za usoni. Licha ya kuwazika wale walioaga katika mkasa wa moto, la muhimu ni kwa wenyeji wa eneo hili la SACHA'NGWAN kutokata tamaa na kuweza kuanza maisha upya licha ya uchungu ya kuwapoteza jamaa yao. Innocent Mbaya, KTN Leo, Molo.